A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi ummahatil mu'minin wa dhurriyyatihi tayyibin at-tahirin wa ummatihi afdalul umam wa sallim tasliman kathira ma dama lahu al-baqa. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji. Katika makala yetu ya leo tutazungumzia juu ya swala la wanavyuoni wakubwa hawa baina ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi, kadhalika Sheikh Ahmad bin Taymiyyah Al-Harrani, wanazuoni ambao wengi katika wale wanaojiita Wahabi, Ansar Sunna au Salafi wanawafuata mashehe hawa rahimahumullah. Katika mfululizo wa klipu zetu tumekuwa tukipata maelezo chungu mzima. Moja ya watu wanaofuata madhehebu hayo wamepata kusema kuwa ukimwona mtu anampinga Ibn Taymiyyah, ukimwona mtu anampinga au hampendi Muhammad bin Abdul Wahhabi, basi huyo ni hujue kuwa mtu huyo ni khurafi, ni mtu wa bid'a, mushriki na ni sufi, wakimaanisha wale watu wote ambao wao wanaitakidi itikadi tofauti na wanavyotaka wao. Lakini leo nayo mambo mawili katika moja. Nitazungumzia mashehe hawa wawili kwa ufupi sana na itikadi zao katika baadhi ya mambo ambayo makundi ya kiwahabi yanawapinga mashehe hawa. Ninachotaka kufanya ni kuonyesha kwamba mawahabi au wale wanaojiita Ansar Sunna si wafuasi wa Ibn Taymiyyah wala si wafuasi wa Muhammad bin Abdul Wahhabi. Makundi haya tunayataja siku zote kwa ni makundi ya fujo na ghasia, kwa sababu kundi linalotokezea katika ulimwengu wa Kiislamu au mahali popote katika jamii, lakini kundi hilo linakuwa halina kiongozi wa kuwaongoza, lakini kundi hilo linakuwa linafuata yale tu ambayo wao katika kundi lao ndio wanaoyataka. Hata inapotokezea shehe wao akasema jambo, wao wanampinga. Kundi hili ni hatari sana sana sana, na ndio maana tumekuwa tumekazana kweli kweli kuzungumza uwahabi ni kitu gani, alianzisha ni nani, tabia yake ilikuwa nini, na nini madhara ya kundi hili katika jamii. Moja ya mambo ambayo mawahabi wanayapinga sana ni ile imani kwamba mtu anapokufa hakuna chochote kinachoweza kumfaa baada ya kuwa amekufa. Na wanayo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inayosema kwamba idha mata ibn adam inqata'a amaluhu, binadamu anapokufa amali zake zinakatika, illa min thalathi, isipokuwa mambo matatu tu: awe na mtoto mzuri anayemwombea dua, au awe na amali ambayo awe na jambo alilolifanya sadaka tujaria litakalokuwa likimpatia thawabu baada ya kufa, au awe alitoa elimu kwa watu ambayo itazidi kuwanufaisha. Mambo matatu haya. Tafsiri ya hadithi hii inapelekwa tofauti kabisa na makusudio yake. Tafsiri ya hadithi hii ni kwamba mtu anapokufa amali zake zinasimama. Haizungumzii amali za watu wengine, inazungumzia amali za yule mtu ambaye yeye kafariki, kwamba akishakufa amesimama amali yake, haandikiwi thawabu wala haandikiwi dhambi, kwa sababu hana haraka zozote katika dunia. Sasa katika hili mawahabi wote hawamkubali Ibn Taymiyyah, wanakaa pembeni naye, na tunataka tupate kujua katika hili wao watasema nini juu ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alipoulizwa kuhusu swala la maiti kunufaika na amali za watu walio hai ili hadi yeye kaisha kufa, alisema laisa fil aya wala fil hadithi anna almayita la yantafa'u bidu'ai alkhalqi lahu wa bima yu'mal anhu min albirri Bal a'immat al-Islam muttafaquna ala al-intifa'i al-mayyit bidhalika wa qad dalla alayhi al-kitab wa sunna wal ijma' faman khalafa dhalika kana min ahli al-bid'ah. Ibn Taymiyyah anasema hakuna ushahidi kutoka katika Qur'an wala katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ushahidi unaoonyesha kwamba maiti hawezi kunufaika kwa dua anazoombewa baada ya kufa kwake na matendo mengine yoyote ya kheri yanayofanywa kwa ajili yeye anufaike nayo. Hakuna ushahidi huo. Bali anasema Ibn Taymiyyah, Uislamu unaonyesha, anasema bal aimatul Islam, wanazuoni wa Kiislamu wamekubaliana ala al-intifai al-mayyit bidhalika, kwamba maiti atanufaika na amali za watu waliokuwa hai, atanufaika na khitma, atanufaika na hija, atanufaika na sadaka tijari atakazofanyiwa, na hilo limekubaliwa na wanavyuoni wa Kiislamu. Waqad dala alayhi alkitab wa sunna wal ijma'. Anasema Ibn Taymiyyah kwamba hilo pia limekuwa na dalili, yani lina ushahidi kutoka katika Qur'ani na Sunna na makubaliano ya wanazuoni. Faman khalafa dhalika kana min ahli albid'ah, atakayepinga hayo huyo ndio mtu wa bid'a. Hiyo ndio sampuli ya mtu wa bid'a. Ukitaka kumjua mtu wa bid'a ni yule anaipinga hitima, yule anaipinga sadaka tujaria kwa maiti, yule anaipinga lolote lile kwamba mtu anapokuwa amefariki hawezi kunufaika. Ibn Taymiyyah ndio anasema huyo ndio mtu wa bid'a. Ni jambo la kushangaza kuwa mawahabi tulionao sisi wanasema wale watu wanaosoma khitma ndio watu wa bid'a, lakini Ibn Taymiyyah anasema wao ndio watu wa bid'a. Sasa tuwafuate hawa mawahabi wa mitaani hapa kwetu au tufuate maneno ya shekhe wao Ibn Taymiyyah? Angalia katika Majmu al-Fatawa cha Sheikh Ibn Taymiyyah juzu ya 20 ukurasa 368. Ibn Taymiyyah akasema maneno hayo. Maana mawahabi wananiambia kwamba ninaropoka ropoka tu, sina dalili, sina ushahidi. Hiki ni kitabu chake Ibn Taymiyyah, na kuiteni nyinyi mawahabi kwamba ninyi ni watu wa bid'a, kwa sababu mnapinga kusoma khitma, mnapinga kumfanyia ibada ya namna nyingine yoyote mtu aliyekufa, ili hali yote hayo yanathibitishwa na ni itifaki ya wanazuoni wa Kiislamu, lakini nyinyi mnapinga. Sasa yeye anasema nyinyi ndio watu wa bid'a. Kwa hiyo mwache, mnyamaze kutuambia kwamba sisi ni watu wa bid'a, jiiteni nyinyi kwa ndio watu wa bid'a, sio watu wa sunna. Katika fatwa nyingine Ibn Taymiyyah amenukuliwa akisema kwamba Qur'ani tukufu, anasema inna thawabaha yasilu ilaihi, akasema kwamba thawabu za kisomo cha Qur'ani zinamfikia maiti. Fakad dhakara anna fi hadhihi almas'alati alqawlaini lilulama, na akasema kwamba katika masala haya ya khitma, Qur'ani inaposomwa kuna kauli mbili kwa wanazuoni. Thumma rajaha alqawl biusuli thawabi qira'ati alqur'ani lilmayiti faqala, kisha akatilia nguvu juu ya kufikiwa thawabu za kisomo cha Qur'ani maiti. Faqala rahimahullah, akasema Mwenyezi Mungu amrehemu, wa amma siyam wa salatu tatawwa wa qira'ati alquran fahadha fihi qawlain, swala la kusoma la kufunga kwa ajili ya maiti, swala la kuswali yani swala siyamu funga, swala la funga kwa ajili ya maiti, na swala la saumu ya tatawwa au swala ya tatawwa yani sunna, swala za sunna, wa qira'ati alquran na kisomo cha Qur'an, fahadha fihi qawlain, katika masala haya kuna kauli mbili kwa wanazuoni. Ya kwanza yantafa'u bihi wa huwa madhhab Ahmad wa Abi Hanifa wa ghairihima, yani Imamu Ahmad na Abu Hanifa wao wanakubali kwamba ananufaika na visomo hivyo. Kauli ya pili, la yasulu ilaihi, thawabu za kisomo wala saumu hazimfikii maiti, hazimfikii maiti. Na hadha, na hii wa huwa almashhuru fi madhhabi Maliki, na msimamo huu unajulikana zaidi kwa watu wa madhehebu ya Imamu Maliki. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema yeye Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, watanaza'u fi usuli al-a'mali al-badaniya, Na wakabishana juu ya swala la kumfikia maiti amali za kimaada za kivitendo, kasaumi wa sala, kama saumu na swala, wa qiraati alquran, na kusomo cha Qur'an. Wasawab anna aljamia yasilu ilayhi, ukweli na kilicho hakika ni kwamba yote hayo yanamfikia maiti. Huyo anayesema maneno haya sio mimi, ni Ibn Taymiyyah. Anasema lililo hakika ni kwamba yote hayo yanamfikia maiti, ay yasilu thawabaha ila almayiti, kwamba ufafanuzi na uhakika ni kwamba yote hayo yanamfikia maiti. Hayo maneno ya Ibn Taymiyyah, na ameandika katika fatawa zake. Angalia katika fatawa ya Sheikh Ibn Taymiyyah juzuu ya 24 ukurasa 315 na ukurasa 366. Nenda katika Majmu Fatawa ukurasa wa 24 cha Sheikh Ibn Taymiyyah, anasema maiti ananufaika kwa thawabu za kisomo cha Qurani na anapofungiwa kadhalika inamfikia. Kadhalika Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Twende sasa kwa upande wa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, imamu wa kundi la Mawahabi wanaoeneza vurugu, fitna na mifarakano na kukufurisha watu na kuwa na nyuso zenye chuki kwa Waislamu wenzao, kueneza mifarakano, kutengana na wenzao. Imamu huyu amenukuliwa akikiri kuwa thawabu za kisomo cha Qur'an zinamfikia maiti. Anakiri hivyo Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Imeandikwa katika kitabu kilichoitwa Ahkamu Tamanni al-Maut. Katika kitabu hicho yaqulu Muhammad ibn Abdul Wahhab, anasema Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akinukuu hadithi an Anas marfu'a, yani hiyo hadithi imerufaishwa kutoka kwa Anas bin Malik, anna man dakhala al-maqabira, atakayeingia atakayezuru makaburi, wa qaraa surata Yasin, na akasoma surati Yasin, hufifa Allahu anhum, Mwenyezi Mungu huwapunguzia adhabu hao maiti. Wakana lahu biadadi man fiha hasanatu, naye yule aliyesoma atakuwa ni mwenye kupata mema, atakuwa ni mwenye kupata thawabu kwa idadi ya waliozikwa watu hapo katika makaburi hayo. Huyu ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Ninyi mawahabi mnasema kwamba ukisoma Qur'ani haimfikii, ni bid'a, ni makhurafi, makafiri, mnamezusha mambo katika Uislamu. Sasa tunataka kusikia mnasema nini, mnasema kitu gani juu ya shekhe wenu huyu Muhammad Abdul Wahhab na Sheikh Ibn Taymiyyah? Wote katika vitabu vyao wanasema kusoma hitima, kufanya somo kwa ajili ya maiti na amali za khairati zote zinazofikia maiti. Nyinyi mnasema hapana. Sasa mnapokuwa mnasema hapana, mnawafuata wale mashehe au hamwafuati? Na mnapokuwa mnasema hapana, hayo ni madhehebu mapya au ndio madhehebu yale yale ya Ibn Taymiyyah na Sheikh Muhammad Abdul Wahhab? Na hii ndio msingi wa kikundi chenu kuwa ni kikundi cha ghasia na mabalaa kila pahala. Kwa msingi huo, tungetaka wale ambao wameingia katika Wahabi kichwa kichwa wajikumbushe, wafahamu hivyo kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na Sheikh Ahmad bin Taymiyyah Al-Harrani wote wawili wanakubali kuwa ni hitima, lakini ninyi hamwafuati hao masheikh. Kwa hiyo maneno ya kudai kwamba nyinyi ni wafuasi wa Ibn Taymiyyah ni ya uongo, ni ya unafiki, kwa sababu mnadai kuwa ni wanafunzi wake, ni wafuasi wake, ili hali nyinyi wenyewe mnampinga. Hiki ndio kikundi cha mawahabi. Kama wewe ni wahabi, fahamu hivyo. Mashehe zenu wanakataa. Kwa hiyo jiepushe na kikundi hiki, hakiishii pazuri, kinaishia katika kuleta ghasia na machafuko na kutukana na kukufurisha Waislamu wenzao, na hayo si katika maadili ya Uislamu. Uislamu ni kuheshimiana na kuvumiliana zaidi. Katika madhehebu yote kuna tofauti ndani ya madhehebu zetu. Tunachotakiwa kufanya ni kutambuana kutokea hizo ikhtilafu tulizo nazo. Hawa wanafunga swala kwa kuweka mikono kifuani, hawa wanafunga swala kwa kuweka mikono chini. Maibadhi, mashii, wote wanaweka mikono chini, sio makafiri. Hiyo ni ikhtilafu. Inatakiwa ukimuona ujue kwamba huyu ni mwenzangu, lakini yeye anafuata madhehebu fulani. Lakini si hivyo kwa mawahabi. Ili uwe Muislamu ni lazima ufuate anavyotaka mwahabi.
Lazima umchukie Muislamu mwenzako, umkunjie sura, ukikutana naye anatamani kama pangekuwa shimo akakutumbukiza. Hii ni genge la hatari sana kabisa na linaupa Uislamu sifa mbaya mahala popote walipo wafuasi wa kikundi hiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah.